Asante sana. Nimekuja kumpokea binti huyu Elizabeth Michael ama Lulu. Kwanza leo ni tarehe 8 mwezi wa 3, ni siku ya wanawake duniani. Lakini ni mwanamke ambaye ametoka katika mitikisiko mikubwa sana. Na kubwa zaidi, yeye leo amekuwa mwanamke wa shoka. Ni miongoni mwa wanawake ambao nawaheshimu, wamefanya vizuri, lakini wametutengenezea hatua kwa wasanii wa filamu Tanzania. Kutoka kwao tunaamini tunaweza tukapiga hatua nyingine kwenda mbele zaidi. Yeye nimpe hongera zake nyingi sana, lakini pia bila kumsahau Richi Singo Mtambalike. Asanteni sana kwa hilo. Mimi kama Swebe ni msanii na nitaendelea kuwa msanii kwa sababu sanaa yetu haina kiwango cha kufikia ukomo. Hata uzeeke vipi ama hata uwe kipofu vipi, bado still utakuwa msanii na ni muigizaji. Nategemea na karakta utakayopewa na story inahitaji nini. Yote kwa yote, kila laheri. Naitwa Swebe Santana, rais wa wanaume Tanzania nzima. Kikataa hiyo umejivisha sketi.
I have your attention, please.
Tutoa kimasomaso. Tutoa kimasomaso, tumeona wenzetu wa music, kina Diamond, kina nani wanafanya vizuri, kina Vanessa Mdee. Lakini sasa na kwetu kwenye movie ndio wameanza kututambulisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama tunatambulika, ndio maana nimekuambia tutaanza kufanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu tunajua kwamba uongozi pia ameshajitokeza, Magufuli na waziri wetu wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi sasa hivi tutafanya kazi nzuri zaidi na hizi tuzo zitakuja nyingi tu.
Asante.
Kwa hii tuzo imenipa motisha, imenipa hari. Nashukuru sana Tanzania kwa kweli, kura zao ndio zimefanya nichukue hii tuzo.
Babu.
Nilichojifunza ni kwamba kwa wenzetu opportunities ziko nyingi, fursa ziko nyingi, tumeshajifunza.
Oh, ndugu inaingia sana.
Sasa wasubiri kama hizi zinakuja kama elfu na elfu, yani tutazihesabu nyingi sana. Tunachotaka tu ni waendelee kutupa ushirikiano katika kazi zetu, basi fursa ziko za kutosha.
Oh, babu. Jamani.
Kule kulia kwenye kitabu. Mataji kwa mbele. Mataji kule kulia. Mataji watoto baba. Sasa. Wewe msogea basi mataji kwanza wewe. Mataji kwanza, oya.
Tutaendelea kufanya kazi nyingi zenye ubora. Kiukweli kwa wenzetu huko tumejifunza vitu vingi. Kule kwao hawana msemo wa tatizo nyota, yaani kile unachokifanya ndo kinachokuweka pale, hakuna nani wala nani, as long as unafanya kitu kizuri ndio kinachokuweka pale. Kwa hiyo ni hamasa kubwa. Ni hamasa kubwa sana kwangu, na pia tutaambia sasa ni wenzetu ambavyo tumejifunza kule, opportunities zipo, yani hakuna upendeleo, hakuna nini. Kama unafanya kazi nzuri unapata kile unachostahili. That's it.
Tuongea zaidi kwanza.